Majina naitwa Anthony Masawe, kwa jina la ufugaji najulikana kwa jina la Masawe Kennel. Napatikana mkoa wa Dodoma, Msalato, na katika keneli yetu iliyopo Msalato tunadili na mbwa aina ya Boerboel. Aina ya mbwa Boerboel ni kama unayemuona hapa mbele yetu. Huyu ni Boerboel, asili yake ni kutoka South Africa. Walitengenezwa maalumu kwa ajili ya kazi za mashambani, kuchunga mifugo na kuchunga mimea ama kilimo kwa ajili ya wale wanyama waharibifu. Boerboel ni mbwa ambaye ametengenezwa mbegu kubwa kwa ajili ya ulinzi wa mashambani, kwa ajili ya kufukuza wanyama wanaoweza kula ng'ombe ama mbuzi, pia kufukuza wanyama wanaokula mazao. Kwa hiyo jamii hiyo imekuwepo tokea miaka hiyo, toka ilivyotengenezwa mpaka sasa hivi tunaitumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ulinzi wa nyumbani, mali za nyumbani, ni rafiki wa familia, na pia ni mbwa ambaye ni mkimya, sio mbwa ambaye anakuwa na kelele nyingi, ni ulinzi ulio wa hakika. Lakini pia mbwa huyu ni rafiki wa familia kuanzia watu wazima mpaka watoto wadogo. Ni mbwa ambaye anaaminika, na ukiwa naye nyumbani unaweza ukawa upo na amani ya kutosha kwa familia yako na kwa mali zako nyumbani. Nimkaribishe mwenzangu ambaye anadili na German Shepherd. Karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina anaitwa Nganile Mwakasege almaarufu kama Mwakaleli. Ni mmiliki wa kampuni na kennel ya Green Star Kennel. Tupo Chidachi, mkoa huu wa Dodoma. Sisi ni wafugaji wa mbwa aina German Shepherd. Kwa mfano ni kama huyu papi ni German Shepherd. German Shepherd ni mbwa anaoaminika sana duniani kwa kazi za ulinzi na kazi za usalama kwenye sehemu za kunusa na mambo mbalimbali. Ila ni mbwa ambao wako charming sana, ni mbwa ambao rafiki sana kwa familia, ni mbwa ambao wana sifa nzuri na sifa yao kuu ni issue ya kuwa friend na familia. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Green Star Kennel, ila napenda kuwakaribisha katika ufugaji wa mbwa ulio bora, ufugaji wa mbwa wa kisasa. Sio tufugefuge mbwa, kufuga cross ni kitu ambacho hakitakiwi. Tufuge mbwa pure, tufuge mbwa wa kisasa. Gharama ziko reasonable, gharama ambazo ni zinatuwezesha Watanzania wote na tunaweza kuafford, na pia ni ajira vile vile kwa vijana wa leo ambao wanahisi wakitegemea serikali kupata ajira, ila kuna fursa zingine kama hizi za ufugaji wa mbwa.
Okay, sawa kabisa. Napenda kutoa ufafanuzi kidogo kwa ajili ya wapenzi wa mbwa na wale wadau na wafugaji wa mbwa ili waweze kutambua aina na tofauti kati ya mbwa na mbwa. Kama mnavyoona hapa, nipo kwenye eneo ambalo ukiangalia hapa kuna huyu ni Boerboel. Boerboel huyu hapa ni umri wa miaka 2, umri wake ni miaka 2, umbo lake ni kama unavyoliona, ana kilo 85. Ukiangalia hapa ndani kuna naye ni Boerboel. Boerboel huyu hapa ni mdogo kiumri, kwa sasa hivi ana miezi 8. Kwa hiyo ni mbwa ambaye tunategemea kwamba tumkuze akue aje afikie ukubwa kama huu au ampite zaidi ya huyu hapa. Kwa hiyo hii hapa ni jamii ya German nani Boerboel. Tukija upande wa hapo mbele tutaona jamii nyingine ambayo ni jamii ya German Shepherd. Kuna watu wanashindwa kuzitofautisha hizi breed. Baada ya kumalizana na Boerboel tunakuja hapa. Hapa ni jamii ya German Shepherd, ni mbwa ambao wanatumika kwa ajili ya ulinzi nyumbani, lakini pia ni mbwa ambao wanatumika na majeshi mbalimbali duniani kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kazi mbalimbali, aidha kunusa madawa kulevya, kunusa kila kitu, kutegemea na mafunzo ambayo watakuwa wamepewa. Mbwa hawa ni mbwa rafiki, pia mbwa hawa ni mbwa ambao wanaaminika, wana akili kubwa sana ya kutambua kwamba ni nini mmiliki wangu anakihitaji, ni nini kazi yangu natakiwa nifanye, majukumu yake ukimpa anayafanya kisawasawa.
Mimi nataka alama
Kwa hiyo ni aina ya mbwa hawa na wanaaminika sana, watu wanashindwa kutofautisha. Pia kuna Jerumani hawa ambao ni long coat, pia kuna Jerumani kama hawa short coat, pia kuna Jerumani kama hawa ambao ni wakuwa ni work line ambao ni sebo.
hivyo na shingo.
Kwa hiyo kila aina ya matoleo hayo yalitengenezwa maalum kwa ajili ya kazi maalum. Hawa hapa ni show line.
Shoreline ni mbwa ambayo tunasema ni hybrid. Hybrid ni mbwa ambaye hahitaji heka heka sana, ni mbwa ambaye ukimwangalia unavutiwa naye, ni mbwa ambaye mwili wake uko vizuri. Pia kuna short coat. Short coat ni mbwa ambao walitengenezwa kwa ajili ya kazi maalum, kazi za mchaka mchaka, kazi za ulinzi wa kutumia nguvu nyingi. Pia kuna mbwa ambao ni sebo. Sebo ni toleo ambalo lilikuwa la awali kabisa kwa ajili ya mbwa, walikuwa ni mbwa wa kazi, mbwa wana pumzi kubwa. Lakini baada ya kuendelea kuboresha, wakaboresha, wakaboresha, toleo lililopo sasa hivi hewani ni toleo la German Long Coat Shoreline. Pia kuna breed nyingi nyingi, kuna breed aina ya Rottweiler kama unahitaji mbwa kwa ajili ya ulinzi kwenye magodauni, kwenye mashamba. Ni mbwa ambao kidogo wako active sana, ni mbwa wakali na wakikabidhiwa majukumu wanakuwa wanatimiza majukumu yao, huwa hawarudi nyuma, ni mbwa wa kwenda mbele. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa muda mfupi huu hapa katika kuwachambua aina za mbwa, napenda niwasilisha kwa jamii nzima ya wapenzi wa mbwa waweze kutambua kwamba wanataka mbwa wa aina gani na kwa kazi gani. Kwa hiyo mbwa wote ni mbwa rafiki kulingana na jinsi ambavyo mnatengeneza mawasiliano mazuri na mbwa wenu. Jambo la msingi katika kufuga mbwa, hakikisha umekuwa na mbwa mzuri, lakini hakikisha wewe na familia yako mnatengeneza mawasiliano mazuri na mbwa wenu, kusudi kusiwe na zile kesi za kusema kwamba mbwa kamng'ata mtoto, mbwa kamshambulia mfugaji au mbwa kamshambulia mmiliki. Cha msingi kila mfugaji atengeneze mazingira mazuri ya kuishi na mbwa wake na familia yake kwa ajili ya usalama wa familia, lakini mbwa ni mlinzi kwa wale watu ambao ni wa nje ya familia. Okay. Basi kwa wale wapenzi wa mbwa wa urembo, wale wapenzi wa mbwa wa garden, wale wapenzi wa mbwa wa watoto, kama una mtoto ambaye ni dog lover, kama una mtoto ambaye ana mapenzi na mbwa, kuna breed hii hapa. Hii ni small breed ambayo inaitwa Japanese. Japanese hawa ni mbwa ambao wamekuwepo kwa ajili ya urembo nyumbani. Pia ni mbwa ambao ni wadogo, si mbwa ambao wanakuwa na miili mikubwa, lakini mbwa ambao wamekuwa ni kivutio. Kama unavyomuona huyu anakuwa ni kivutio. Kwa hiyo ni saizi sawasawa na saizi za watoto nyumbani wanapokuwa wanapenda mbwa wadogo wadogo. Watoto saa nyingine wanakuwa wanaogopa mbwa wakubwa, kwa hiyo ukimpelekea mbwa kama huyu anakuwa anafurahia, na pia ni mbwa ambaye ni rafiki, ni mbwa ambaye ni mwelewa, ukimuita anakuja. Ni mbwa ambaye anaweza akakaa ndani, lakini akafundishwa kwamba asijisaidie ndani. Kwa hiyo kama anakuwa jisaidii ndani, anakuwa ni mbwa anawavutia watoto na ni mbwa ambaye hawezi kuwa kara au akaleta kero ndani ya nyumba. Ni mbwa ambao ni wazuri sana, jamii ifahamu mbwa hawa, ili basi mwisho wa siku wanapotafuta mbwa wajue kabisa wanatafuta mbwa kwa ajili ya nini. Ukihitaji mbwa wa mapambo unapata, ukihitaji mbwa wa ulinzi unapata. Kwa hiyo angalia mahitaji yako ya nyumbani ili uweze kugundua kwamba unataka mbwa wa namna gani. Basi niwatambulisha kabisa, kuna mbwa kama hawa, wengi wamezoea kuwaita manunu, lakini hawa ni Japanese. Na pia kuna aina kama hii small breed ambayo wanaitwa Maltese. Maltese nao ni jamii ya mbwa wadogo wadogo ambao hawakui sana, lakini wanakuwa ni kivutio kwa watoto, ni kivutio kwa familia, ni kivutio kwa wageni wanapokuja nyumbani kwako. Kwa hiyo ukiwa na mbwa kama huyu, naye ni mbwa katika mbwa, ni kumtunza, kumuogesha, kumchana manyoya yake na kumpa chanjo zinazotakiwa kwa sababu ni mbwa wa ndani. Kwa hiyo kuzingatia sana ni kuhakikisha kabisa mbwa wa ndani anapata chanjo zote za kichaa cha mbwa, parvovirus, dawa za minyoo, na pia usisahau kumwogesha na shampoo ili basi muda wote aweze kunukia vizuri na muda wote aweze kuwa ni pambo katika nyumba yako. Wale watu wanaopenda nyumba na wanaopenda mbwa wa mapambo wasiwasahau hawa wapo, wala wasije wakaona kwamba wametengwa, kwamba sisi tunatangaza sana mbwa wakubwa wakawasahau hawa. Wako vizuri, karibuni sana. Basi ndugu wapenzi na wadau wa mbwa, matangazo haya ama taarifa hii inatokea moja kwa moja kutoka maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane mkoa wa Dodoma katika sehemu ya Nzuguni, na sisi ni wafugaji ambao tumejiunganisha kwa ajili ya kutengeneza ama kwa ajili ya kuandaa onyesho hili la kuwaonyesha wananchi Aina mbalimbali za mbwa na kuwaelezea sifa zao mbwa. Kwa hiyo tunapatikana Dodoma. Mimi naitwa ni Masawe Kennel, napatikana Dodoma Msalato, na pia ni mfugaji mkubwa wa mbwa, pia ni muuzaji wa vyakula vya mbwa. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote kuhusiana na habari za mbwa, kuhusiana na habari za lishe, kuhusiana na habari za chanjo, usisite kunitafuta mimi. Napatikana kwenye mtandao wa kijamii Instagram kwa jina la Masawe Kennel 2020. Ukinitafuta kule utanipata, lakini pia namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanitafuta ili tuweze kupeana hiyo elimu ya mbwa ni 0699244449. Ukinitafuta kwa namba hizo utanipata, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ukinitafuta utanipata kwa ajili ya kupeana elimu na kupeana ushauri kuhusiana na aina za mbwa unazotakiwa kufuga nyumbani kwako. Asante sana, karibuni sana Dodoma. Dodoma kumekucha, Dodoma mbwa wanapatikana wazuri. Ukihitaji mbwa njoo Dodoma, utapata mahitaji yako yote unayoyataka kuhusiana na habari za mbwa. Shukrani na asanteni sana.